Hapana, hapana. Mimi siwezi kukuacha Ajira, nakupenda sana. Please naomba unielewe, nisikilize mama wangu. Please nakuomba.
Naomba uniache.
Ajira, Ajira.
Niache. Niache!
Ajira. Ajira. Maisha yangu ishajitwika asilimia za mapenzi nawe, hisia zangu pitapita zangu zilikujangukia kwako wewe. Amini kingwe ni kweli, afadhali usijondoka mama. And I go give you everything, milele tusije kuachana. Akija na maneno maneno majungu, tafadhali baby uyapuuze. Hata mafisadi wapokonyaji wakija nipokonya usiwasikilize. Kwako mimi dhaifu, kiziwi, kipofu naongozwa nawe. Nafananishwa na mfu aliye hayata yenye ni wewe. So baby please don't go. Baki na mie mstaarabu wa mapenzi, usiniache mimi. Oh, na, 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 na. Ni vibaya kuniacha mwenyewe ukaondoka. Asi unajua mama, maumivu ya penzi yanaweza fanya mtu akawa kwezi.
Mama, muone kwanza Esther.
Ndio chako mama wako tayari.
Karibu.
Asante. Karibu. Ndio shakaribia mimi.
Ndiyo.
Niambie ndugu yangu.
Safi.
Uko busy tu hapo na simu.
Ndiyo. Kuna mtu nilikuwa na chat naye hapo.
Mzee wa kuchat wewe. Aha, kuliko ni tena ndugu yangu. Mbona umeadimika ni hata kwetu hutaki kuja tena?
Yaani unajua Esther, unapoambia habari za kuja kwenu, tena usinikumbushe.
Ah. Nikumbushe nini sasa?
Yaani unaponiambia nije nyumbani kwenu, unanikumbusha mbali sana Esther. Nilitoka na Yakobo.
Enda nao.
Tukaenda sehemu nzuri. Nzuri kweli yani. Ya kutulia.
Sawa.
Tumekaa pale, tumepiga story kama kawaida. Kilichotokea wakati tunafanya romance.
Najua. Mimi najua tu wapendana wawili wakienda sehemu ya kupunga upepo, kinachotokea huko Mungu na malaika ndo wanakijua. Sisi wengine tunakaa tu hapa tunakuja kupewa habari. Mimi najua ndugu yangu wapenda nao. Mimi nataja kuniambia, mimi nishajua. Uwe, natamani ningekuwa mimi. Shuhudia malafu.
Bora ingekuwa hivyo. Yakobo akaita Hajira.
Ah.
Tena akaita kwa hisia zote Hajira.
Aish. Kia Mungu kakangu ni mpuzi huyu.
Kuwepo Esther.
Aish. Ni kakangu mimi sijui kalogwa. Yule binti ni jini yule. Karibu mama.
Hapa nyumbani pema, tunamshukuru Mungu kabisa. Labda huko toka.
Sisi wazima kabisa, tuko vizuri kabisa.
Ndiyo, ndiyo. Karibu sana.
Asante. Vipi mzee, nimemkuta?
Hapana.
Mzee ametoka na mama wameelekea shamba.
Ah, shamba. Sasa mbona wewe umebaki hapo, kwa nini ukwenda nao wazazi?
Mimi ni masuala ya shamba wapi na wapi. Mimi masuala ya shamba na mimi hayapo kabisa. Mimi kidogo kwenye ufugaji hivi, lakini siingii sana.
Sasa ukizungumzia swala la ufugaji, ndugu yangu, unajua ufugaji na masuala ya shamba ni kitu kina uwiano kabisa, kwa sababu
Asante.
Ndio.
Marahaba za nyumbani.
Nzuri mama.
Karibu mama.
Asante. Esther, za siku.
Naam.
Mbona siku nyingi umetugaya?
Sio tena, labda sio tu nimewagaya mama. Sema si unajua mimi mambo yangu mengi. Yaani situliagi, mara nipo huku, nipo huku, yani ikifika stage mimi nasikia zangu uvivu naamua kutulia nyumbani. Lakini sijamaanisha kuwa nimewagaya eti ndio sitaki kuja hapa.
Mamako hajambo huko nyumbani?
Ajambo mama.
Haya bwana, naona wenyewe mpo na maongezi yenu, maana tangu natoka huko ni tabasamu kama lote. So kucheka.
Kawaida mama.
Ah? Haya bwana, mimi niwaacheni na mazungumzo yenu, nipo ndani.
Haujalekeza ahadi mama?
Nimekuletea mwanangu.
Haya.
Yaani sijui yani kakaangu kama kasharogwa huyu. Alafu yule binti jini yule. Haki ya Mungu atakuwa ni jini. Yule binti kamroga kama amempa nini? Yaani sijui kama ndo mara ya kwanza yeye kupenda. Yaani mimi sielewi. Yaani haiwezekani eti mtu mpo ndo mnataka kufanya mara vidavu ya wapenda nao eti tukamtaja mtu ambaye hayupo. We, ah. Ai Mungu. Ila pole shogangu.
Mzoko hata sijapoa.
Kwa hiyo sasa tufanyeje ili upoe? Upe maji ya baridi au?
Sana hiyo pole. Anza kuanza kupoa wewe.
Haya baya.
unapokuwa na mifugo unapeleka shambani huko huko. Ingekuwa ni vizuri wakati wazazi wanaenda ukaenda nao na mifugo huko huko.
Sawa, lakini inategemeana na ufugaji wenyewe ni ufugaji wa aina gani, unafuga kitu gani. Lakini niseme kwamba niongozane na mifugo yangu kama niende shambani? Hapana. Mimi na shamba hakuna kabisa. Hamna kabisa.
Sawa, sasa nilikuwa nimekuja kumfuata mzee, lakini kwa sababu nimemkosa, basi naomba nikuachie taarifa yangu kwake.
Ndio. Okay.
Sawa?
Basi karibu tena, akifika nitamwambia kama
Aya, sawa, asante sana. Aya, aya.
karibu sana.
Aisha, we Aisha.
Be, karibu. Najiandaa na kuja Ajira.
Nikwambieje? Si kwamba tutakuta bado hajamaliza kujiandaa.
Kaisma jamani, mwache mwenzaji kwa tuwe bana.
Ajikwatue.
Ndio.
Haya.
Haya, twendeni. Kama kaka.
Marhaba.
Twendeni.
Kwa kupendeza huko.
Asante na uzuri ukichangia.
Yaani mlivyonoga. Tasema Mr. and Mrs. Jamani nawatania tuondoke basi.
Asanteni viongozi wangu, asanteni wajumbe wangu kwa kufika. Mimi nimewaiteni sababu nzuri tusiendi mbali ni kujadili na kupanga utaratibu wa mustakabali wa kijiji chetu na maendeleo kwa pamoja. Hivyo basi, Tuna muda sasa mrefu hatujazungumzia utaratibu mzima, sawa? Na wanakijiji wamekwisha anza kutaka kujua nini kinaendelea. Kama kamati yetu itafanya vibaya, maana yake tutakuwa tumeikosesha haki kijiji chetu. Sasa karibuni sana, karibuni tujadili. Sijui mnasemaje?
Sasa mwenyekiti, mimi nafikiri sioni sababu ya kuzunguka zunguka wakati hoja za msingi zinajulikana.
Sawa,
Mimi naona tu twende kwenye mada husika.
ndio, sawa sawa.
Hiyo itasaidia.
Mzee mwenzangu anasema naam.
Yaani huyu si namna gani? Wewe unamkatiza kauli, unamkatisha kauli mwenyekiti ya kuongea, angemaliza akazungumza. Wewe mnadakiwa unamkata mazungumzo. Ah, mambo gani ya namna hii bwana?
Kosa langu ni
Unamkata mazungumzo bwana.
Mimi nafikiri hakuna sababu ya kurumbana. Mada ya aina yoyote ambayo tayari tutakuwa tunaijadili inaeleweka, lakini kaeni mkifahamu kabisa kwamba kila mmoja anatakiwa aeleze utaratibu mzima ili tupate maendeleo katika kijiji chetu. Wewe unapozungumzia kwamba mada inaeleweka, ni kweli itakuwa inaeleweka, lakini si vizuri kwanza izungumzwe? Turudi kwenye mada, twende kwenye mada ili tuzungumzie utaratibu wa kilichotuleta. Wewe unachofahamu ni nini mheshimiwa? Mada hasa ni nini katika maendeleo ya kijiji hichi? Hebu tusaidie.
Mada kubwa katika maendeleo ya kijiji hiki, pesa tulizochanga za mchango wa mitaro, mheshimiwa mwenyekiti, hazionekani.
Ndio.
Kila masika ikifika mitaro hakuna, inaziba mifereji. Hii ndio la msingi la kuzungumza mheshimiwa mwenyekiti.
Naam.
mwenyekiti, yaani kwa kweli hapa tunapiga mbizi kwenye lami kwa kweli.
Naam.
Hoja hii anayozungumza hii mheshimiwa hapa mzee Ayubu, hii hoja inatakiwa iwe hoja ya baadaye. Ziko agenda muhimu sana ambazo lazima hizo ndo tukizifanya kuwa ni kipaumbele. Hoja kama hii tuifanye kuwa ni ajenda ya mbele mbele huko mwisho mwisho kabisa kwenye ajenda zile za mengineyo. Yako mambo ya msingi ya kuzungumza mwenyekiti bwana.
Naomba
Mwenyekiti, hii sio mada.
nisikilizeni wajumbe. Nisikilizeni.
Fedha za kijiji hazijulikani huko kwenda. Hii sio mada mwenyekiti. Mimi naona kwamba hatuwezi kufika mwisho.
Sasa samahani kidogo wajumbe. Naona hapa hakuna tunachokifanya zaidi ya marumbano. Sawa. Hoja aliyozungumza mheshimiwa kuhusu habari ya pesa zilizochangwa kuhusu habari ya usafi wa mitaro ni sehemu ya maendeleo, kwani mnavyofahamu kabisa kwamba mitaro itakapokuwa tayari imeziba na maji yakaenda yakatwama kwenye msingi, kinachofuata pale yatakuwa ni maradhi. Ni sehemu ya hoja. Kumbe sasa kwa utaratibu huu wa kurumbana sasa wa hoja, sioni sababu ya watu wazima kama sisi badala ya kuzungumzia mustakabali na tukafika mwisho, tumefanya kazi ya kurumbana. Kwa hali hii kuna kila sababu ya kuahirisha kikao hichi.
Sawa, iko hivi. Mimi na huyu bwana Ayubu sio kwamba tunapingana.
Naam.
Bwana Ayubu anashindwa kuongea vitu vya msingi, Anakaa analeta hoja dhaifu. Hoja nyepesi nyepesi, yani hata ukiiweka hapa mkononi inaelea elea. Azungumze mambo yenye mashiko. Mwenyekiti.
Mwenyekiti, hivi hatuwezi kufika.
Basi, nimewaeleweni sana wazee wenzangu, naona tumelumbana kwa muda mrefu.
Sawa, vizuri tu.
Sawa, kuna kila sababu ya kuahirisha kikao hichi mpaka hapo tena tutakapokutana nitawaiteni. Naona kwa leo hamkuamka vizuri, badala ya kuja tukajenga, sasa mmekuja ili kuja tubomoe. Hata wananchi wetu watakaposikia maelezo kama haya wanatuelewaje? Ni sehemu ya kujidharau. Hivyo basi, wananchi wangu, naombeni tutawanyike. Nimeahirisha kikao, nitawaiteni tena. Sawa mheshimiwa, asante, asante.
Haya mzee.
Haya, nisalimie nyumbani baba.
Mimi kwa sina mwenyekiti, mimi sina nia mbaya, so nilaumu.
Haya, nitawaitisheni basi. Siwezi kulaumu. Nendeni, nenda tu bwana, usio na wasiwasi.
Maana vikao vya kuongozwa kwa hoja za ovyo ovyo.
Nitakuitisha baba, nitakuitisha baba.
Mbona Hajira simuoni?
Ila kweli yuko wapi huyo?
Hata sijui kabaki wapi.
Aya.
Ila Ismaili, unajua mwenzio mimi na wasiwasi.
Wasiwasi gani?
Hivi umemwambia Hajira chochote kuhusu mahusiano yangu baina yangu mimi na wewe?
Aka, mimi sijamwambia chochote wala.
Sasa mbona kaongea vile kama anajua chochote kinachoendelea sasa hivi?
Wajua hata mimi mwenyewe ni shangaa wajua. Wewe jiulize mara mbili mbili. Ila sijamwambia chochote.
Yaani mimi sipendi ajue chochote kinachoendelea kwa sasa hivi.
Okay, hakuna shida.
Sawa, enjoy yourself.
Komesha.
Salamu alaykum.
Waalaikum salamu mume wangu.
Vipi? Mbona kama umenywea? Shida nini? Mke wangu, una tatizo? Mbona kimya?
Mume wangu, nawezaje kuwa na furaha hali mwanangu aje ana siku 3 hayuko hapa nyumbani? Nawezaje nikaa na furaha mimi?
Kumbe ina maana tu bado hajarudi.
Ndiyo hajarudi.
Na kaka yake Ismail yuko.
Ismail ameenda kumtizama huko kama anaweza kumwona dada yake. Lakini mume wangu, nilikuwa nakuomba ungeshirikiana na Ismail mkaenda kumtizama kule.
Wewe, hebu sikiliza, kuwa na adabu. Unasema nini? Hivi kumbe wewe huna adabu? Mimi nitoe miguu yangu hapa niende kwa wale makafiri kweli? Mke wangu, kweli? Sasa nisikilize. Kama atakufa, kama atakuwa hai, mimi sitaki kuhusishwa kwa lolote lile. Unanielewa?
Mume wangu, ukiongea hivyo unakosea. Yaani ukiongea useme eti mtoto wangu sio amekufa, wewe ni mume gani? Yaani unanikosea kabisa mume wangu. Yaani heri mtoto wangu aje na angekutana kule alipo kuliko kusema eti amekufa. Kwa kweli mume wangu unanifanyia hivyo, unanikosea mimi.
Ah. Kwa hiyo ina maana sasa na wewe umekuwa kichwa cha familia hii. Oh. Sasa mimi kama baba wa nyumba hii nasema hivi na kuonya usithubutu tena kuinua ile kopo lako kuizungumza hayo maneno.
Karibu.
Karibu? Mbona sijaelewa? Kwani hapo ndo nyumbani kwenu?
Hapa ndo nyumbani kwetu. Nikajua leo umekuja kunitembelea.
Mimi nilikuwa sijui. Hata kwenye mizunguko yangu kimtafuta mdogo wangu Yakobo. Sasa katika mizunguko nimejisikia kuwa nimechoka sana. Kwa ngoja kwanza nitulie tu hapa nipumzike.
Pole.
Asante, nishapoa.
Robert, natamani niwe sehemu katika maisha yako. Pindi unapopata matatizo, mimi naumia sana. Natamani unipe nafasi nikufariji katika shida na raha, nikuonyeshe kuwa si binadamu tuko tofauti.